For the public consumption. Gentleman is here.
Mwimbaji wa muziki Jason Derulo amefunguliwa mashtaka kwa kosa la kumtaka kimapenzi msanii wa kike ili amtoe kimuziki. Jason amefunguliwa mashtaka wiki hii siku ya Alhamisi kwenye mahakama huko Los Angeles nchini Marekani na mwimbaji aitwaye Imaza Gibson anayefahamika kwa jina la kimuziki kama Imaza Dilani, ambaye kwenye shtaka lake amedai msanii huyo alimnyanyasa kingono, alimfanyia fujo na usumbufu katika mfululizo wa matukio hayo kuanzia mwaka 2021 na mwaka 2022, ambapo mrembo huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye kwa mwaka 2015 aliunda kundi liitwalo Serad akiwa na dada yake ambao walianza kupata umaarufu kupitia kazi zao za kimuziki na walifikisha idadi ya subscribers milioni 1.5 upande wa YouTube kabla ya yeye Imaza kuanza maisha yake ya kimuziki kama solo. Mwaka 2021 Jason Derulo alimtafuta mrembo huyo na kumwahidi kuwa atamtoa kimuziki kwa kumsainisha kwenye lebo yake ya Future History, lakini pia kumsaidia kuwa chini ya Atlantic Records, ambapo mrembo huyo angepaswa kuandaa mixtape moja ndani ya miezi 4 na album ambayo angepaswa kuitayarisha ndani ya miezi 6, na ikawa hivyo msichana huyu akawa chini ya lebo hizi mbili. Gibson kwenye shtaka hili ameeleza kuwa alifanya kazi na Jason Derulo na wakati ambao alikuwa kwenye studio kikazi, ndipo Jason Derulo akaanza kuwa anamwambia kuwa kama anataka kutoboa kwenye game inabidi ajihusishe na mambo kadhaa ikiwemo matumizi ya madawa kulevya aina ya cocaine, kutoa kafara ya damu ya mnyama yani mbuzi, na pia ili awe mentor wake atakayemwezesha kwa kila kitu upande wa maisha yake ya kimuziki, basi anapaswa ampatie penzi. Mwanasheria Imaza Gibson ameeleza kuwa mteja wake aliahidiwa kutolewa kimuziki kama atampatia penzi msanii huyo ni Jason Derulo, na alipokataa kuonesha ushirikiano huo, hapo ndipo akatemwa na lebo zote mbili, Future History pamoja na Atlantic Records, Septemba 6 mwaka 2022. Sasa hii huenda ikawa ni kwa mara ya kwanza kwa Jason Derulo jina lake kutajwa kwenye maovu kama haya, kwani amekuwa akizungumziwa upande wa muziki pekee. Ameamua kutumia ukurasa wa Instagram kukanusha madai hayo, ambapo kwenye video aliyopost amesema hivi: nisingependa kusema chochote juu ya hili, lakini tuhuma hizi zote ni za uongo na zinaniumiza. Napinga aina zote za unyanyasaji na nimekuwa nikijali mtu anayezifuata ndoto zake siku zote. Maisha ninayoishi ni yale ya kuipendeza jamii na ndio maana nipo hapa kabla haujaanza kunizungumzia vibaya kutokana na mashtaka haya. Mungu awabariki. Sikia hiki ambacho nikisema hapa Jason Derulo. Hii hapa ni SnS Management.
I wouldn't normally comment, but these claims are completely false and hurtful. I stand against all forms of harassment, and I remain supportive of anybody following their dreams. I've always strived to live my life in a positively impactful way, and that's why I sit here before you deeply offended by these defamatory claims. God bless.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.